Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Wydad aje, lakini sisi tunatoa ahadi tu kwamba ataondoka bila kuaga, kwa sababu unajua katika ile kauli yetu mbiu ya Kinyakyusa tunasema kunu kwa kukaja kuisalimiana kubuja kitali. Sie hapa ni nyumbani, wakija na nguo basi wataondoka bila nguo. Kwa hiyo ina maana tumejipanga vizuri na tumejiandaa, watakapoingia kwenye mfumo tu, sio atakula ndogo. Unajua tulivyocheza na hawa jamaa zetu Kitimoto, tumepata ushindi mdogo mdogo sana ambayo tulikuwa tunaweza kushinda tano, na wao wenyewe wanajua. Hata sasa hivi ukauliza ulikuwa unakufa tano, hey, tulikuwa tunakufa tano, Mungu tukatusaidia. Kwa hiyo kile kipigo tulokosa kule basi tutapata hapa. Hii kauli mimi nasema sio leo tu, kama unakumbuka hata mechi ya Oloya nilisema ushindi tuliofungwa Oloya na magoli tulioyakosa Oloya tutakuja kuyalipa kwa Mkapa. Kweli kwa Mkapa mtu akala saba hapa zilitosha kabisa na lile deni lake. Kwa hiyo Wydad sasa yale magoli tulioyakosa kwenye mazoezi yetu ya kumfunga huyu ndugu yetu, basi tunaenda kuyafunga pale. Hiyo Wydad aje hapa, chochote kile Wydad atakufa kinywa wazi. Tumekaa tumejipanga na tunaangalia timu sasa hivi unaona iko kwenye ubora wa hali ya juu. Kila mchezaji kwetu sisi ni star, kila mchezaji kwetu anaweza, kila mchezaji wetu anajua Simba wanahitaji nini. Ndio maana unaona hata goalkeeper namba 3 baada ya mechi ya mazoezi umemwona akaenda kufanya vitu vikubwa vikubwa ambayo sasa hivi hata mwana Simba yoyote ukimwambia bwana goalkeeper Ali Salim kwenye mechi ya kimataifa hiyo dhidi ya Wydad hamna atakayotetemeka, na anaweza akakwambia huyo Simba ni chuo cha soka, tunatengeneza vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo unaona alitoka Peter Manyika Junior, aliaminiwa kama hivi kwenye mechi ya dabi, baadaye akatoka. Kwa hiyo na yule mtoto Ali Salim kaonyesha uwezo wake, hamna mwana Simba anayemkataa Ali Salim. Lakini pia unaangalia Enonga kaja kawa mpya kabisa. Enonga kama kawaida, waliosema sijui Enonga akakimbia mechi, sijui Unyango, unakaa unaangalia kabisa. Watu wengine wanakwambia Unyango mzee, mzee akiingia uwanjani kazi inaonekana. Lakini bado mimi nadhani sasa hivi mnashindwa kuwauliza wale ndugu zangu nyunyu wale, muwaulize tu jamaa, bwana vipi huyu babu Unyango amkimbii tena Tuisila Kisinda? Unaweza ukaambiwa tayari Tuisila Kisinda hali ishakuwa mbaya.
Lakini mzee Adamu, tunamzungumzia Wydad ambaye ni top scorer au ni mtu ambaye anatetea ubingwa wake, ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii pengine labda haiwatii wasiwasi na mashaka mashabiki wa Simba kwenda kumvaa siku ya Jumapili.
Uzuri wake kwamba Simba hatuchagui timu. Simba hatuchagui timu. Huyu Wydad sisi ndio tunayomtaka kwa sababu ndio tunakwenda kipimo cha saizi yetu. Unajua hii dhamira ya kumtaka bingwa sisi ndio tunaitaka. Hii fursa sisi siku zote tunaitaka. Watu wote wanajua. Ukimsikia Mgalilaya kwenye makala yake kila siku unamsikia anakwambia anamtaka timu kubwa kabisa Wydad. Kama hawa Wydad wangepangiwa wale ndugu zetu wasingechekelea, wangeshinda wananuna siku nzima. Lakini wamepangiwa na Rivers, umewaona wanashangilia, na kwa kuwa tumewabeza tu, lakini wangefanya hata pati. Kwa hiyo sisi tukimpata Wydad, yani sisi kwa hizi timu kubwa hizi, sisi sio wageni na hao. Alikuwa Al Ahly hapa tumecheza naye, umeona. Alikuwa nani huyu Kaizer Chiefs, umeona. Kwa hiyo hizo timu kubwa kubwa sisi ndo tunazitaka, na kwa Mkapa walikuja hapa hawakutoka, tumewaua, umeona. Orlando alikuja hapa amekufa, umeona. Kwa hiyo sisi tunawataka wale ambao wanaonekana majiant na si wengine. Yani sisi hatutaki timu ili mradi iwe timu, hapana, tunataka wababe. Hii sasa ndo wana Simba tunajigamba na timu yetu, ndo maana leo tupo kwenye ligi ya Super Cup, Super League.
Nguvu na ubora wa wanasimba umezidi kuimarika mara baada ya kumpiga Mtani. Matokeo mliyovuna mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Mtani yanawabeba kuwatengenezea matokeo chanya dhidi ya Wydad hiyo.
Ukiangalia tu yale yanatubeba vizuri kwa sababu tumefanya, ilikuwa mtani kiukweli nakwambia we unajua, hamna mtu asiyojua. Kakaangu Jabu Hamisi Engineer Zanzibar anajua, Maulidi Kigamboni anajua. Mtani alitakiwa kufa 5-0, 5 kwa nunge. Mungu tu kamsaidia na mwezi wa Ramadhani.
Mwenyezi Mungu ana huruma yake, ndio umeona vile. Wewe jiangalie.
Ya kufunga.
Wewe angalia Baleke anakosa goli yeye na nyavu. Kweli? Si umeona ile imegonga. Sasa yale ni mambo ya Mungu. Mungu wakati mwingine anakataa. Bwana nye hiki mlichokipata kinatosha. Msitake tena kufanya kufuru. Hiyo itakuwa isirafu. Isirafu haitakiwi. Sio wewe nyumbani una hela, alafu umepika pilau lako lingi, alafu ukakaa ukawanyima wengine ukawapa watoto wako, kimebakia ukaenda kumwaga. Hiyo ni isirafu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu siku ile tunacheza na hawa ndugu zetu Kitimoto FC, hakutaka Simba tushinde magoli mengi.
Sasa hivi washakuwa Kitimoto FC.
Si wala miogo, miogo ya watu inaisha mapolini, si ndio wao wala miogo? Au hawajajiita hao bwana? Labda mimi nakosea, si wamejiita wenyewe wala miogo. Hii ndio Kitimoto, wala miogo nani, miogo ya watu polini yanayo. Ndio maana siku zile tukamchinja ili mradi wanani mabwana shamba wapumzike.
Na Mzaramo, miongoni mwa kauli ambazo alishawahi kuzungumza na Ahmed Ally akazungumza na kusema kwamba ni kiberiti sawa sawa kimeshawaka, ni kitendo tu cha kuchukua petroli na kuchukua na kukizimua. Unamuonaje kocha Robertinho Roberto, yeye pamoja na coach Pep Guardiola Juma Mnene, na hiki kikosi ambacho amekiandaa? Amemfunga EF, akamfunga EF tena katika michuano ya NBC, amemfunga Young Africans na sasa anawavaa Wydad Casablanca. Na picha ilikuwa ikionekana wakati Ahmed yuko na Robertinho, wakati akipangiwa makundi, Robertinho alikuwa akimuonesha Ahmed, akimuonesha alama ya 5. Hii ilikuwa inatoa tafsiri gani na pengine Jumamosi tukatarajie kitu gani?
Unajua Robertinho amekuja pale, viongozi wetu kwanza tuwashukuru viongozi, wana upeo wa hali ya juu, sio wanavamia vamia tu wakalichukua huyu huyu huyu. Hapana, ukiona mchezaji amechukuliwa bahati mbaya, na akiwa bahati mbaya tukimwona nani, tutapiga kelele na viongozi wataelewa, utamwona wamemtoa na tutabadilisha mwingine. Kwa hiyo hiyo tuwashukuru viongozi. Yule Robertinho amefuatiliwa, ameonekana kwamba huyu kocha wa mpira, lakini fundi wa miundombinu, mipango nini nini. Unaona we hapa toka ligi ianze na kote huko ya mabingwa, mtu mliokuwa mnacheza bato ambayo yeye akishinda anaenda robo finali, wewe ukishinda robo finali kwake aweka kufunga moja, alafu kwako ukamfunga saba. Kiukweli haijawahi kutokea, lakini ule ni ufundi wa Robertinho, lakini akishirikiana na fundi wa soka, soka inayotembea Juma Ramadhani Mgunda, ina maana wamefanya kazi kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi kwenye hilo tunajivunia kuwa na kocha, na kila tunapokwenda timu inabadilika, na hakika sasa hivi wale wachambuzi wetu Kanyera Mumo wataacha kutuongelea vibaya, sasa wataanza kutuongelea vizuri kwa sababu wanaiona timu inakaa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?